Mtakatifu Yosefu imeweza kuanzisha mashindano ya wanayouth kutoka katika vituo vyake vyote. Vituo hivyo ni pamoja na Mtakatifu Gabriela, St. Luke's na St. Matthews. Michezo mbalimbali imeweza kuandaliwa katika shule ya msingi ya Barut. Ni njia moja ya kuweza kumudu vijana waingie katika michezo na kuachana na vitu kama vile mihadarati na kuishi maisha.
Wazazi walioongea walisifu mbinu hii ya kuwaleta watoto pamoja kwa michezo wakati wa likizo kwamba itawaepusha na mambo mengi maovu kama vile unywaji wa pombe, matumizi ya mihadarati na madawa ya kulevya.
Katika likizo hii ndefu, tunajua watoto wetu wako na mambo mengi ambao wanayafanya kule nyumbani, na wakati mwingine hata mzazi anamkosa mtoto hivi anapotelea huku nyasini, lakini sisi tunataka wakuwe pamoja ili ile nguvu wako nayo waweze kuileta pamoja, sio tu kwa kanisa wakati wako pale wanapewa semina, lakini pia wakuje kwa uwanja na
Yes. Yes.
Wakikuwa idle, sasa kama saizi kuna wale wakubwa na kuna wale wadogo.
waweze kufanya mazoezi.
Hawa wakubwa ambao tunaita MYM, no, wakikuwa idle wanaweza ingia kwa hizi mambo mabaya kama maybe mihadarati. So tunajaribu kuwatoa kwa hiyo akili yao isifikirie mambo na mihadarati huko ama kufanya vitu maovu.
Nawaambia waendelee hivyo hivyo na wasikose kucheza mpira. Mpira ni kitu mzuri by the way.
Ndio.
Wakajika.
Wazazi wakubali kuachilia watoto kama kuna games, watoto wakuwe pamoja na wenzao wakicheza ili wasiingie kwa grupu mbaya mbaya.
Okay.
Kunaye vijana confirm wako wengi saa hii na ni watoto wadogo, tena wanadunga watu na kisu, wanavuta bangi, na watoto wadogo pia wanavuta bangi, hata sigara na kunyang'anya watu vitu zao kwa barabara. Saa hii watoto kwa barabara, kwanza saa hii waogopi, wanafanya tu hadharani. Watoto wanatumia, wanaweka hapa, hiyo yenye wanaweka kwa mdomo
Inaitwa nini?
hizo pia wanatumia vijana kwa wasichana, lakini most ni kukunywa pombe pia wanakunywa. So, ukiona mtoto mdogo hata mpaka unashindwa na huyu mtoto ameacha shule class 8 ama class 7 ameingia kwa hiyo group. Ndio maana tunahimiza hawa watoto wadogo at least tukiwapeleka kwa nje ya kanisa wanafanya nini?
Kuna mchezo hapa ili kuwaweka wawe busy throughout, wasiwe na wakati wa kwenda kunywa pombe, kufanya vitu anasa anasa hivi na kadhalika.
Ndio. Yes.
Sasa tukiwaweka busy hapa, wakishachoka kwenda nyumbani straight, hakuna maneno ya kutangatanga na kufanya vitu sio.
Ndio.
Naitwa Albanas Mutinda.
Leo uko wapi?
Niko hapa St. Luke's Barut. Mimi nashiriki katika kanisa la St. Luke's Barut.
Yeah. Kuna nini leo?
Leo ni michezo ya watoto wa chini ya umri wa miaka 18.
Ndio. Yeah. Yes.
Kuna wale PMC ambao wako na miaka kuanzia miaka 6 mpaka miaka 11, 12 wamecheza.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na pia kuna MYM hao wanaitwa Missionary Youth Movement, na wao wameweza kucheza, hao ni miaka 14 hadi miaka 17.
Ndio. Yeah. Ndio. Gani?
Wametoka katika parokia ya St. Joseph katika vituo vine ambavyo ni kituo cha St.
Ndio. Ndio.
Joseph the Worker, kituo cha St.
Yeah.
Teresa Ronda, kituo cha St. Luke's Barut na kituo cha St.
Ndio.
Matthew. St. Matthew wameungana na St. Gabriela ili wakaletea kikosi chao.
Ndio. Okay.
Katika likizo hii ndefu, tunajua watoto wetu wako na mambo mengi ambao wanayafanya kule nyumbani.
Yes.
Na wakati mwingine hata mzazi anamkosa mtoto hivi anapotelea huku nyasini, lakini sisi tunataka wakue pamoja.
Yeah.
Ili ile nguvu wako nayo waweze kuileta pamoja, sio tu kwa kanisa wakati wako pale wanapewa semina, lakini pia wakuje kwa uwanja na waweze kufanya mazoezi. Na hapa kuna talenti mingi ambazo tunazipata wakati wanafanya hivi, wana socialize na wana akili zao zinafanya kazi wanapokuja hapa kucheza.
Ni nani aliweza kuanzisha haya michezo? Kwa sababu miaka karibu 10 tujaona michezo kama haya.
Asante. Wakati Father Evans Kulei alikuja St. Joseph, alitaka watoto wote wakuwe pamoja.
Ndio. Yes.
Na akatangaza ya kwamba atakuwa anakutana na hao watoto kwa uwanja. Umemwona amekuwa hapa na sisi, ameondoka saa hii kwenda shughuli zingine, na amesema 2 weeks time tutakuwa tena hapa na yeye na tutacheza mpira kama huu tena.
Kulikuwa na michezo miaka ya kitambo, miaka ya 95, 97. Kuna watu ambao walikuwa youth wakati huo. Kulikuwa na hizi michezo. Ni nini hasa kilifanya michezo iweze kuondolewa katika wana youth?
Michezo ya wanayouth haijaondolewa, iko ni ile wakati mwingine walilengea na wakati mwingine wanakosa mtu wa kuwaombea kwa sababu hawana uwanja wao. Ukipata katika kila kituo mnakutana kanisani na mnaenda nyumbani.
Okay.
Lakini ukipata wengi wakati wa wiki katikati wanakutana kule, wanaweza kucheza huko kwa mipira yao, lakini hawajaenda kupata pamoja waweze kuanza michezo kama hii.
Ndio.
Lakini kwanza tutaianzisha, tutaanza na hawa PMC na hawa MYM, tuende youth na watakuwa wanacheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata pia Wakristo wakitaka kucheza tutawekea mpira wao na watacheza.
Yeah. Nimeweza kupata Wakristo ambao pia ni akina mama, lakini wamesema wanasikia kabisa kuingia kwa uwanja. Je, ukipata watu ambao labda wamama wanataka kucheza, mtaweza kuwaingisha pia katika hiyo ligi?
Katika kanisa yetu Katoliki tuna contain kila mtu, na hawa wanaotaka kucheza hata wakuwe akina nani, wote tunawaingiza kwa game.
Ndio. Ndio.
Nimeona wamekuwa karibu na mimi wakaniuliza, na nikawaambia next time wakikuja wakuwe timu 11-11 ya hawa wakubwa tutawaingiza, lakini unajua shida ni wale ni wachache na hatuwezi waingiza wacheze na watu wako chini ya umri wao.
Yeah.
Sababu nataka kama ni wao akina mama ndio waunde timu yao, wacheze timu yao.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah. Tumecheza leo, leo ilikuwa tu kuona kama tukiita watu watakuja na wamefika.
Ndio. Okay. Yes.
So wiki mbili zijazo, sitaki kusema tarehe, tarehe itatangazwa.
Ndio. Yeah.
Wiki mbili zijazo tutakuwa hapa tena, tutacheza, na kabla ya Christmas tena tutakutana, na kabla tufungue shule pia tutafanya michezo kama hii.
Ndio.
Wajua wote wako hivyo, unajua hawahitaji training. Sasa ni vijana, hao wasichana wako walikuwa wanakuja kwa uwanja na wavulana walikuwa wanakuja. Jana walikuja. Kutoka kanisani walikuja leo. Walikuwa ni manini?
Wengi hawajafanya mazoezi yoyote, hata hawajui namba. Kama uliona wale walikuwa chini ya miaka 9, 10 na 11, walikuwa wanakimbiza mpira wote, wanaacha goal goal na wanaenda, ikakuwa ni kikundi kimoja.
Ndio. Wote inakuwa ni kikundi. Okay.
Lakini kwa sasa, kwa sababu wameanza kucheza, tutazidi kuwauliza na kuwaonyesha jinsi ya kucheza na kukuja pamoja kama timu. Wakirudi nyumbani wataweza kujua namba zao na watacheza. Michezo hii imekuwa mzuri na imetufurahisha, idadi imekuwa kubwa sana, kwa sababu hata kanisa tukiwaweka kwa kanisa watajaa na wabaki kubaki na hakutabaki nafasi, ni wengi. So hii inaonyesha ya kwamba kuna talenti nyingi ziko pale nje, kuna wengi wako pale nje wako idle, wanataka tu waambiwe mpira ndio huu, tuingie kwa uwanja. Kama tuko hapa saa hii tuko na Wakristo wa kanisa nyingi sana, nimekuwa nikiwaona wako hapa, wengine wanacheza, walikuja juzi wakaniuliza wanataka kucheza, lakini tukawapea hiyo ruhusa.
Oh.
Ningeomba makanisa yote waweze kuangalia wakati shule zimefungwa, waweke watoto pamoja, watoto wawekwe pamoja, wawekwe kwa semina, wawekwe kwa michezo kama hii, wakuje wacheze mpira. Hata wakati mwingine wanaweza wekwa kwa hizo tug of war, michezo yote ambayo itawaweka pamoja na nguvu zao, waweze kutumia nguvu zao vizuri. Waache kukaa pale nyumbani kuwatch TV, kutoka hapo wanapotelea hivi, wanaenda hawajulikani mahali wameenda, baadaye wanarudi jioni. Wache wacheze, wapate hiyo energy ya kucheza, waitumie vizuri. Wakicheza vizuri, nao hapo tutapata talents nyingi.
Yes, habari yako?
Salama sana. Mimi naitwa Awiti Wilfred kutoka St.
Kutoka wapi?
Joseph the Worker Main Parish.
Leo uko wapi?
Leo tuko station yetu ya St. Matthew St. Luke hapa Barut Primary.
Yes. Kuna nini hapa?
Na tuko na tamasha ya mchezo kwa hawa vijana wetu na wana watoto wetu.
Ndio. Ndio.
Nataka tulete pamoja ile wabond pamoja. Tumeweza kuunganisha pamoja sababu kama kawaida sisi kama parokia tuko na vituo vinne.
Ndio. Ndio.
Na tuko na St. Joseph kama main, na tuko na St.
Ndio.
Luke, na tuko na St.
Ndio.
Matthew, tuko na St.
Ndio.
Teresa na tuko na St. Gabriel. So watoto wetu wanakaa mbalimbali, hawajajuana kwa pamoja. So ndipo tukaorganize tamasha kidogo ya mchezo ndio tulete pamoja ili waweze wakajuana. Wakikutana kwa barabara wanasalimiana. Hii mchezo inasaidia kwa vijana, number 1 inaleta pamoja, na number 2 inaweka ile akili yao, ile akili ya kukua ile idle, inatoa hiyo idleness hiyo number 2. Alafu number 3 wanajuana. Kwa idle, unajua sasa kama saizi kuna wale wakubwa na kuna wale wadogo. Hao wakubwa ambao tunaita MYM, no, wakikuwa idle wanaweza ingia kwa hizi mambo mabaya kama maybe mihadarati. So tunajaribu kuwatoa kwa hiyo akili yao isifikirie mambo na mihadarati huko ama kufanya vitu maovu maovu. Sasa tukikuja kwa hii mchezo pamoja, wakiwa pamoja, akili yao ifikirie huko. Wanafikiria sasa wakiwa kwa kanisa. So akili yao itakuwa inafikiria kwa kanisa, mambo na maombi na mambo na kueleza.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja ngoja.
Tumepita. Hata kwanza hata hawezi rudi.
Mtakatifu mfanyakazi Yusufu, mimi na deal na hao ambao tunaita MYM.
Yeah. Yeah.
Hao tunaita MYM ni juu Missionary Youth Movement.
Yeah.
Ndio tunashughulikia kuwaleta pamoja, ndio tupata tu ili tuweze kukaa kiimani, imani iweze kuwa ile imani msingi kamili.
Yeah.
So tunawasaidia kuwalea kiimani.
Bwana alikuwa tegemeo langu, Bwana alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Rosari ni hizi, ni ile hizi rosari hao walikuwa wanacheza nayo.
Mm. Yeah.
Sasa wakati wanacheza kwa uwanja haifai watumie vitu kama hizi.
Mm. Okay.
Hizi ni kama weapon. Hii ambayo nimebeba hapa hii yenye unaona iko na color ya yellow, green, blue na red na white.
Oh.
Hii ni ya PMC. Hii ndio tunaita Missionary Rosary ya PMC.
Mm.
Alafu ukiangalia hapa hivi tuko na blue. Hii ya blue, hii ndio sasa ndio ya MYM. Sababu color ya MYM ni blue.
Mm.
Color ya PMC iko na hizi colors ambao unaona tuko na green, yellow, red, blue na white. So wakati tunatumia hizi, tukitumia hizi vitu tukisali hiyo rosari tunaombea nchi mzima kama wana missionary wa PMC.
Ndio. Ndio.
Hii pia tukitumia tunaombea nchi mzima kama wana missionary wa MYM.
Bwana alikuwa tegemeo langu, Bwana alikuwa
Hii nyeupe hii ambayo ni nyeupe yenye unaona hapa, hii nyeupe hii.
Eh.
Hii nyeupe tunaita rosari ya kawaida, ni common rosary, ni rosari common yenye inatumika na mtu wote anaweza tumia hii rosari common.
Eh. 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 Eh.
Haina specific.
Na hii ingine iko na
Same na hii pia ni rosari common, mtu wote anaweza tumia. Haina ati ni ya MYM ama ni ya PMC.
Unaitwa nani?
Naitwa Susan Muthoni Ng'ethe,
Kutoka katika kituo gani?
St. Joseph the Worker, kituo cha St. Teresa.
Na leo uko wapi?
Leo niko Barut kwa shughuli za kuleta watoto waungane St.
Shughuli gani hapa?
Joseph, parishi yetu yote kwa jumla.
Ndio.
Sasa tuko tumewaleta wacheze, wa interact, wajuane na naona kumeenda vizuri.
Yeah.
Sasa kwa volleyball haikukuwa imewekwa team.
Oh.
Ilikuwa tu anybody can play.
Yeah.
Na sasa tumecheza, tumeunganika minutes kadhaa na watoto ka PMI inaitwa MYA hiyo.
Yeah. Eh, eh.
Hiyo YM.
M M
Nilikuwa nacheza volleyball na walking race.
Eh. Eh.
Hizo ndo zilikuwa games. Mimi ndio niliweka hiyo neti na nikaenda kutafuta mpira.
Wewe ndio uliweka lete. Eh.
Kwa sasa nimekaa muda mrefu, miaka almost sasa na turn 60 ni miaka
Miaka kama ngapi?
Bwana alikuwa tegemeo langu, Bwana alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Sikupenda, si mimi, siwezi sema ni mimi.
Eh.
Almost tangu nioleke nimecheza, sijacheza almost 38 years sasa kwa ndoa.
Hujacheza. Eh. Changamoto gani umepata kwa uwanja?
Kwa uwanja.
Mm.
Sasa si venye nilikuwa youth, ati mimi nilikuwa nacheza boost, nilikuwa na boost mpira.
Ulikuwa na boost eh.
Sasa sina hiyo uwezo, miaka nayo imesonga, lakini nimejika naenda kusave ball na nimeisave, lakini mwenye nilipasia akan let down.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Sikulamba, nilichapa.
Eh, ule.
Yeah!
Eh.
Na dakika moja nikaanguka.
Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, Akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Talanta kwa michezo. Isikakuwe tu ni TV saa yote wako kwa TV, kwa games nini. Watafute mahali wanaweza endaga mostly kucheza, watajijua talanta yao ni gani. Kwa wazazi wenzangu, ni tulee hawa watoto. Juu hii ndio kizazi ya kesho na ndio kanisa ya kesho. Na wakati unalea, ukumbuke naye atakulea kwa uzee wako. Vile unamlea vizuri, ndivyo naye atakulea kwa uzee wako. Lakini ukimlea kwa kumtesa, ukumbuke uzeeni na kufikia naye atakutesa hivyo hivyo ulimtesa.
Hizo.
Wazazi ni wakuwe hata wao active. The more tunakaa nyumbani tunajifanya ati housewife, mili inashikana, tunakuwa so lazy na si vizuri.
Yeah.
Juu utakuta kuna mzazi hata atoagi kikombe kwa meza, ni saa yote nani? Njeri, Wanjiru, hivyo. Na hivyo si vizuri, kuwa active.
Yes.
Ukiona kikombe iko pale usitane, chukua. Na mostly unafanya kutembea tembea sana kwa boma, hata kama si boma kubwa, kuwa active kwa hiyo boma yako, jipe shughuli.
Yes. Ndio.
Na mzoee kuendaga hike. Mimi ni mtu napenda hike sana.
Hiking
Napenda wangu.
Mimi naitwa Rispa Nyagodhie.
kutoka sehemu gani?
Mimi nimetoka Embu.
Mbona leo uko wapi?
Leo niko Nakuru.
Ndio.
Nimekuja kutazama hawa watoto wa Catholic wakicheza mpira.
Ndio.
Na nimefurahia sana, hata mimi nimecheza volleyball pale.
Yeah.
Nimefurahia. Bado mimi sikucheza, lakini nilicheza kidogo nilikuwa shule. Ile nifanya nipende kucheza mpira, kuna vijana ambao wananiita Adili, nilikuwa nimeleta huku. Wakaniambia nikuje nifurahie nikiwaona wakicheza.
Yeah.
Na nimeona wakicheza hata ndio sasa wako wanajitayarisha kule
Habari yako? Unafanya nini huku?
Nimekuja kushindana mchezo.
Umeshinda?
Ndio.
Umeshika namba ngapi?
Nambari bado tujaambiwa, lakini
Lakini mlishinda kwa mpira. Mliweka bao ngapi?
bao 1 kwa 0.
Kwa ngapi? Sawa sawa, thank you. Acha
Bwana atakufunika kwa manyoya yake, Bwana atakufunika kwa manyoya yake. Chini chini chini.
watatu na mzee.
ule sasa. Unaambia nini hawa watoto ambao wamecheza siku ya leo?
Nawaambia waendelee hivyo hivyo na wasikose kucheza mpira. Mpira ni kitu mzuri by the way.
Ndio.
Wajikakamue. Huenda hii kitu inaanzia hapa lakini huenda itawafikisha mbali.
Yes.
Mimi nawaambia
Asante, Mungu akubariki. Unaitwa nani?
Innocent Prosper.
Unatoka katika kituo gani? Twiza.
Saint Teresa.
Na ulikuwa unacheza nini? Boli?
Yes.
Ulikuwa unacheza boli? Ulikuwa unacheza na mangapi?
Faith Mara Barut
Unashiriki katika kanisa gani?
ya ELCK.
Nimeona umeweza kusaa volleyball vizuri. Ulijifunzia wapi mchezo?
Tukiwa hata huko hivyo kuna vile tunachezea mpira na bado shule inacheza.
Ndio.
Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi.
Kuanzia 4:10 mpaka 5:40 huko.
Yeah. Na ukiwa nyumbani unacheza mpira saa ngapi?
Kuanzia saa 8 mpaka saa 9 afu narudi kusoma. Nafanya kazi za nyumbani ndo narudi kucheza. Ni poa kucheza because sometimes maybe hujaenda trip.
Ndio.
Sometimes hiyo siku ndo inakuwa mara yako ya kwanza kupanda basi kwenda game.
Naitwa Mary Goretti Otieno
Saa.
Kutoka katika kituo gani?
kutoka St. Teresa, mwalimu wa PMC na MYM. Leo tulikuwa tunacheza volleyball pale, tulikuwa walimu vice MYM.
Okay.
Nikiwa shuleni nimecheza, nimeenda mpaka Mombasa. Sai 15 years ago. Na enjoy sana kwa sababu nimependa boli na nimependa watoto.
Yes.
Sasa hata wakati tukiwa Kanisani napenda kucheza na watoto.
Ndio.
Naambia wazazi wakubali kuachilia watoto kama kuna games, watoto wakuwe pamoja na wenzao wakicheza, ili wasiingie kwa grupu mbaya mbaya. Saa hii grupu mbaya mbaya kunaye vijana confirm wako wengi saa hii, tena wanadunga watu na kisu. Ukiona mtoto mdogo hata mpaka unashindwa na huyu mtoto ameacha shule class 8 ama class 7 ameingia kwa hiyo group. Ndio maana tunahimiza hawa watoto wadogo, at least tukiwapeleka kwa nje ya kanisa wanafanya nini? Wanakuwa kwa kanisa, wasitoke nje. Wanavuta bangi, na hawa watoto wadogo pia wanavuta bangi, hata sigara wanavuta na kunyang'anya watu vitu zao kwa barabara. Watoto saa hii watoto kwa barabara kwanza, saa hii waogopi, wanafanya tu hadharani. Watoto wanatumia hiyo dondo, wanatumia wanaweka hapa.
Kitu gani wanatumia kitu gani? Nini hiyo?
Ha?
Nini hiyo?
Hiyo yenye wanaweka kwa mdomo.
Inaitwa nini?
Dondo.
Sema tu, mbona ogopa? Sema tu.
Hizo pia wanatumia
Hizo vitu ambazo umetaja, watoto wasichana wanatumia?
wote, vijana kwa wasichana, lakini most ni vijana, most ni vijana.
Vijana, those ni vijana. Na kukunywa pombe.
Kukunywa pombe pia wanakunywa, unaona ha?
Wanakunywa wapi? Wanakunywa wapi? Wapi hapo?
Naitwa Arabu Munyarabu. Mimi ni kocha ya volleyball, football na athletics. Leo tulikuwa na wana wa Katoliki, watoto wadogo, tulikuwa na mchezo hapa ili kuwaweka wawe busy throughout, wasiwe na wakati wa kwenda kukunywa pombe, kufanya vitu anasa anasa hivi na kadhalika.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa tukiwaweka busy hapa, wakishachoka kwenda nyumbani straight, hakuna maneno ya kutangatanga na kufanya vitu isiyoeleweka.
Ndio.
Hiyo ni wakati wa 1978 hadi sasa. Wakati huo nilikuwa nakimbia na football.
Yeah. Ulikimbilia kampuni gani?
Nilikimbia shule primary mpaka secondary, hata wakati wa michezo ya makampuni Kikoso, tangia 84 mpaka 2009 ndio nilifika mwisho.
Ndio. Umechezea
Mpira nilicheza tu kidogo, sikucheza sana. Riadha hiyo ndio imeniandika kazi.
Wapi?
Kenya Railways.
Umeandika?
Mimi ndio kila kitu sasa hapa. Mimi ndio nashikilia football, volleyball, athletics na football.
Na uwanja huwa mnachezea wapi?
Hapa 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 tu, mahali tu tulipo saizi. Ingawaje hapo mbeleni tulikuwa tumenyimwa, ukasikia maneno ya vitu kama saa zote kulikuwa na makesi makesi kwa sababu ya watoto kukosa kufanya mazoezi, yani kuwekwa busy throughout.
Yeah.
Wakitoka shule wakuja wafanya mazoezi kidogo, wanarudia mavitabu, ma homework.
Yeah.
Bwana alikuwa tegemeo langu, Bwana alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka
Mwalimu ndio alikuwa amekataza hapa, headmaster ule aliye staff,
Yupi? Anaitwa nani?
jina ndio sijui alikuwa kiitwa nani. Ule alitoka ndio huyu madam sasa akaingia. Tuna maneno. Ukimwandikia barua na tuwe tunachunga watoto wasipite uwanja kwenda madarasa kule.
Hiyo. Okay.
Ya, hiyo ndio jukumu tunaye.
Ma.
Kuna uwanja ni ile tu bado hatujalipiwa. Kama sasa kuna ile uwanja ya Polytechnic, kama unajua vile ilianza. Ilikuwa ni athletics, tukaona to merge Polytechnic, county na community.
To form kitu kama polytechnic ndio tuweze kufanya nini? Kuweka vijana busy. Kwa sababu wale wanariadha wengi wao hawakuwa wamesoma. Sasa tukasema wawe wakijifunza course pale wakikimbia. So far tumenunuliwa shamba. Nyingine tunataka kuongezewa ndio tuweke sasa uwanja wa mbio. Sasa pale michezo yote katika Barut na ama Barut location. Tutakuwa tunaenda pale. Tumejitolea, kuna plot ya my cousin Canada. Nilimwenda nikamuomba. Akatukubalia, ndio tunaenda pale. Ndio tunafanya. So far sina wasichana. Yeah. Wazingatie tu maneno ya wazazi. Wawe busy nyumbani, wakishamaliza wakati wa nini wanakuja kwa uwanja pale tunafanya mazoezi.
Chini, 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 chini ya mbawa zake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Utapata kimbilio, kimbilio. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Utapata kimbilio, kimbilio. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Bwana atakufunika kwa manyoya yake. Bwana atakufunika kwa manyoya yake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Utapata kimbilio, kimbilio. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Utapata kimbilio, kimbilio. Atakufunika kwa manyoya yake, chini ya mbawa zake, chini utapata kimbilio, kimbilio. Bwana atakufunika kwa manyoya yake. Bwana atakufunika kwa manyoya yake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Utapata kimbilio, kimbilio. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Utapata kimbilio, kimbilio.
Bwana atakufunika kwa manyoya yake. Chini, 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 chini ya mbawa zake. Chini, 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 chini